Kijiji cha Muono sehemu ya 53. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini na msimulizi ni mimi Felix Mwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi unaweza kuzipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 52 tulisha pale ambapo mara baada ya Shamsa kukimbia kutoka mbali na nyumba yake, mara ghafla aliona ameshikwa na mtu na alikuwa ni Selunga. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 53. Shamsa akayafumbua macho yake, aliangaza huku na kule, akanyanyuka haraka mara baada ya kujiona yuko ndani. Mwanangu yuko wapi? Yuko wapi mwanangu? Alizungumza kwa jaziba huku akiwa na hema sana. Alipotazama pembeni alikutana na Selunga akiwa akamkamatia mwanaye akiwa anambembeleza. Aliweza kumuona pale Selunga. Aliweza kumuona Selunga pale pembeni anambembeleza mwanaye. Selunga, akaita kwa mshangao. Ndiyo dada. Selunga Zinduna ametoweka. Alizungumza vile Shamsa huku akiwa anaanza kulia. Nafahamu. Nafahamu dada. Shamsa akashangaa sana mara baada ya kusikia kauli ile kutoka katika kinywa cha Selunga. Alishangaa sana. Unafahamu? Kivipi? Ni story ndefu sana dada. Lakini hivi ninavyokuambia tumempoteza mama mkwe. Tumempoteza mke wangu. Tumempoteza Zinduna pia. Nilikuwa nami kidogo tu nife, lakini ni msaada wa Mungu tu mimi kuwa hai mpaka sasa hivi. Akanyamaza kidogo akiwa anazifuta kamasi za kilio mara baada ya kuzungumza hayo. Akaanza kumhadithia tangu alipoanza kuhisi anachezewa na wachawi hadi kwenda kwa mganga. Akamhadithia hadi alipogundua kwamba Zinduna sio binadamu wa kawaida akiwa anashirikiana na mama mkwe wake pamoja na mkewe. Akaendelea mpaka alipopewa dawa ya mganga na kisha kurudi tena mara baada ya kushindwa kufanikiwa kile ambacho alikuwa ameambiwa na mganga. Yote alikuwa anamhadithia Shamsa. Ilivyokuwa mara baada ya Selunga kufika eneo lile na kutoona kitu chochote kilichoashiria uwepo wa mganga, na huku akiwa anasikia sauti za watu wakizungumza, alijaribu sana kufuatilia sauti hizo lakini hakuwaona wahusika. Muda ukazidi kwenda tu na kuweza kuona kabisa wahusika waliokuwa wanazungumza. Mara akashtuka akiguswa begani kwa nyuma, akageuka kwa uoga. Macho yake yalikutana na macho ya mganga aliyekuwa amesimama akiwa na usinga mkononi. Alikutana na macho ya mganga. Aliweza kukutana macho kwa macho na mganga. Kwa nini umerudi? Alipokea swali kutoka kwa yule mganga. Nimerudi kwa ajili ya kuhitaji msaada wako mganga. Nimedumbukia katika shimo. Mganga kaachia tabasamu kabla hajampiga Selunga na usinga usoni. Kupigwa kule na usinga usoni mwake ilikuwa ni kama mgonjwa wa macho aliyepewa miwani avae. Bali weza kuona hata vile ambavyo hakuwa anaviona awali. Alikuwa anaviona Selunga. Alikuwa anaviona mara baada ya kupigwa ule usinga na mganga. Angalia pale. Mganga alizungumza huku akiwa anaonyesha kwa kidole nyuma alipokuwa amesimama Selunga. Selunga akageuka, lakini hakuweza kuona kitu chochote cha ajabu zaidi ya kibanda kama vibanda vingine. Na kuweza kuona Selunga. Kuko, kuna nini mganga? Mkeo yuko mle ndani. Yuko hoi sana, na kwa dawa niliyokupatia ndio imesababisha hayo yote. Kwa nini mganga? Kwa nini? Kwa sababu mke wako ni mchawi, na hivi ninavyokueleza uhakika wa kupona kwake ni mdogo sana. Lakini sasa hivi tunavyozungumza pia mama mkwe wako tayari ameshatangulia mbele za haki. Alikuwa anazungumza vile mganga huku akiwa ananyamaza na kumtazama usoni Selunga aliyekuwa anaonyesha mshangao. Alikuwa anashangaa tu Selunga. Akaendelea kuzungumza. Na sio yeye tu, bali hata Zinduna pia tuko naye tena duniani. Amepotelea ardhini na kiumbe ambacho kilikuja kwa lengo la kulipiza kisasi. Kisasi? Ndiyo, ni kisasi. Kwani haujasikia ama? Hauna matatizo ya masikio? Mganga alikuwa anazungumza huku akiwa anazipiga hatua kumpita Selunga na kuelekea upande ule wake wa nyuma. Nifuate. Alizungumza akiwa anamfanyia ishara ya kumuita Selunga mara baada ya kumpita hatua chache kutokea pale ambapo alikuwa amesimama. Selunga akamfuata kama alivyokuwa ameamrishwa.
Majibu ya maswali yako yote atayajibu mke wako. Mganga alizungumza akiwa anazama ndani ya kibanda kile. Selunga naye akazama mle ndani. Macho yake alitoa kwenye kitanda cha kamba ambacho mkewe alikuwa amekilalia, huko pembeni yake ukiwa na kichwa cha binadamu. Selunga kabaki amedua asijue nini kilichokuwa kinaendelea. Salama akaanza kulia alipokuwa amemuona Selunga. Alianza kulia Salama. Alianza kulia Salama mle ndani mara baada ya kumuona mumewe Selunga. Alianza kulia. Naomba nisaidie mume wangu. Naomba nisaidie. Salama akanyanyua kinywa chake akizungumza. Selunga akamtazama mganga akiwa anamsikilizia ni kipi cha kuamua. Alikuwa anamtazama tu. Mueleze mumewe kila kitu, na huenda kumweleza kwako ikawa amani katika kifo chako. Uwezekano wa kupona kwako ni mchache sana, lakini itafute amani ya moyo wako kwa kufunguka. Mganga alizungumza akiwa anamtazama Salama. Alikuwa anazungumza vile. Alizungumza vile mganga kwamba Salama mueleze kila kitu mumewe Selunga. Salama alikuwa analia tu, na hata alipokuwa anajaribu kujiinua kitandani pale hakuweza. Ilikuwa ni kama chuma kilichokuwa kimeganda kwenye sumaku, hakuweza kabisa. Salama kalia, lakini mwishowe akaeleza kila kitu. Alikuwa anamueleza mumewe. Alianza kumweleza mumewe kila kitu. Alianza tangu mwanzo alipolazimishwa na mama yake kujiunga katika uchawi, kukataa kujiunga hadi mwishowe kukubali. Mateso waliokuwa wanawapatia watu kupitia uchawi na hata vitu alivyokuwa wakimlisha Selunga kichawi alivisema vyote na kuficha jambo lolote. Selunga alibaki akiwa anamwangalia kwa hasira sana Salama, asiamini kile ambacho alikuwa anaambiwa. Alikuwa haamini kabisa Selunga. Alikuwa haamini kabisa kile ambacho alichokuwa anasimuliwa, bali alikuwa anaamini wasichana warembo hawahusiki kabisa na mambo hayo, lakini kwa wale wenye muonekano mbaya tu ndio walikuwa wanahusika. Lakini kumbe alikuwa anajidanganya ya kuamini kabisa kile ambacho alikuwa anasikia. Alikuwa haamini kabisa Selunga. Alikumbuka hadi mama alivyokuwa anamvuta binti huyo na kuwa wake. Alikumbuka njia ile ya kishirikina, na kumbe hakujua kabisa kwamba alikuwa anajiingiza vibaya mwenyewe. Alikuwa anajuta sana Selunga. Kipindi Selunga akiwa katika hayo majuto huku akiwa analia, mara mwanga mkali kutokea kule juu ukamulika pale kitandani na kutua alipokuwa amelala Salama. Selunga akayatoa macho yake alipomuona Salama akilia kwa nguvu mara baada ya ule mwanga kumulika. Alikuwa analia sana Salama. Alikuwa analia sana mara tu baada ya ule mwanga kumulika. Ilikuwa sio kumulikwa peke yake, bali hata ngozi yake ilianza kubadilika kutokea rangi ya asili kuwa nyekundu, na baadaye ikabadilika kabisa na kuwa kama mkaa. Dakika chache Salama akawa amekaushwa kabisa, akatulia tu. Alikuwa amekaushwa kabisa Salama pale kitandani. Ukimya ukatawala mara baada ya roho ya Salama kukiacha kiwiliwili chake. Mwanga ule ukapotea. Selunga akamtazama mganga kama na yeye alipata mshtuko kama alivyokuwa ameupata yeye, lakini hakumuona kabisa mganga akiwa anashtuka. Alikuwa hajashtuka mganga. Vipi, vipi mganga? Kwa nini imetokea hivi? Hiyo ndio stahiki ya wachawi wote. Dakika wameipata stahiki yao. Mwenyezi Mungu huwaadhibu vikali watu wa design kama hii hapa duniani na kesho kiyama. Mganga alizungumza vile.